Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, hongera sana, heri ya mwaka mpya, hongera kwa kuona mwaka mpya 2022, 2022, 2022. Hongereni sana, kila mmoja ana furaha ya kuona mwaka kufikia mwaka 2022. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Wengi tunaishia kufurahi, kusherehekea, kupiga vigelegele, kunywa sana, kupitiliza na kufanya shangwe za kila aina. Ni jambo ambalo pia ni zuri, lakini sio jema sana. Lengo kuu la kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ni kutafakari, kutafakari maendeleo yako, kutafakari safari yako ya hapa duniani. Umeanzia wapi, uko wapi na unaelekea wapi? Wengi tunajisahau. Nawashukuru sana ndugu watazamaji wa YouTube channel, naamini mnayatekeleza hayo, mnajitafakari, mmetoka wapi, mnaelekea wapi na mnafanya nini sasa na mtaboresha nini. Naamini mnafanya hivyo, naamini mnafanya hivyo. Kwa hiyo niwashukuru sana wale wote viewers wa channel yangu, niwashukuru sana wote subscribers. Ninao viewers karibu 31,000 na zaidi huko. Kwa hiyo naomba muendelee kuwa wengi na muendelee kushirikisha wengine vijana na watu wazima wanaohitaji kujifunza kinanda. Nimeona watu wengi wanajifunza kinanda. YouTube channel yangu inahusika na mambo ya muziki, VAC Keys, Vitus Africanus Chaniko Keys. Maana yake ya ni channel ambayo inatoa ujuzi, inaonyesha vipaji kwa watu wanao kuwa na vipaji vya muziki ili waweze kuendeleza vipaji vyao na kuviacha vipaji vyao kwa jamii na kwa hasa vijana wanaochipukia ili waweze kupata ajira na namna pia ya kuburudika na kukuza vipaji vingine. Sasa basi, baada ya hapo ya shukurani, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ametuvusha mwaka 2021 salama, wote tumebaki salama, lakini pia tumshukuru Mwenyezi Mungu, kuna wengine pia nao wametangulia mbele za haki, mbele za Mwenyezi Mungu kwa sababu mbalimbali, na sisi tutakwenda huko siku moja. Ya tuendelee kumshukuru Mungu kwa yote, yote ni kazi ya Mungu, kazi ya Mungu. Kwa hiyo sasa, kabla sijaendelea kuleta somo langu hapa, tafadhali naomba, tafadhali sana naomba ni waelekeze kidogo katika masuala ya kumtafakari Mungu, kwamba katika maisha yetu ya kuanza mwaka mpya, ndugu zangu, niwakumbushe watazamaji wa YouTube channel mahali popote mlipo, niwakumbushe kwamba kutafakari maisha yako ni jambo la msingi sana. Upendo, kuwa na upendo ni msingi sana. Kusema kweli daima ni jambo la msingi la kuzingatia, lakini pia kufanya kazi kwa bidii zote na jitihada zote ili kupata maendeleo katika familia, maendeleo yako binafsi na maendeleo ya jamii kwa ujumla hadi taifa. Lakini pia vile vile ya kujikosoa pale unapoona unakwenda kinyume, jikosoe. Huu ni mwaka wa kujikosoa. Tafakari yaliyopita ili uweze kujua mapya yanayokuja, ujikosoe pale ulipokosea, upange mpango yako uweze kwenda vizuri. Lakini pia kuna namna ya kushukuru pia, kujifunza kushukuru kila aliyekutendea jema, hata kama kutendea jambo jema, mshukuru, jambo baya mshukuru pia, kwa sababu yote ni mapenzi ya Mungu. Anapokukosea mwenzako mshukuru Mungu, kwa sababu anapokukosea wewe unapata fursa ya kugundua udhaifu wake, na yeye ukimshukuru anapata ile kujirudi, kugundua kwamba amekosea. Kwa hiyo huu ni mwaka ambao tunapaswa kuombana msamaha, kutenda mambo mema. Kama huko nyuma tukutenda mambo mema, basi tunaweza tukaendelea kuendeleza walau kujifunza kujikosoa. Lakini pia kikubwa zaidi kinachoongoza yote hayo ni kusali. Kusali ni jambo muhimu sana. Kusali, sali kila wakati ukimwomba Mungu kwa kila jambo unalotaka kutenda na kila jambo unalotenda, mshukuru Mungu pia. Washukuru wanadamu, mshukuru Mungu. Hakuna anayefanikiwa peke yake. Kila aliyefanikiwa duniani amefanikiwa kupitia mwenzake aliyeko pembeni au mwenzake aliyeko mbali, ameshirikiana na wenzake. Hakuna anayefanikiwa peke yake. Hivyo mahali pa kazi, mahali popote ulipo, ndugu zangu, jifunze kumheshimu kila mmoja ili uweze kupata tabu yako. Sasa katika mafunzo yetu ya kinanda, nakuja na kinanda changu kama kawaida ili tuweze kupata somo. Nitakuja mwaka huu 2022 na kodi mpya ambazo tutakuwa tunaendelea kupiga nyimbo, kodi zile za Ufunguo za E, C, D, B. Lakini pia sasa hivi mwaka 2022 nitakuja na funguo zingine. Nitakuja na funguo gani? Nitakuja na funguo A, nitakuja na A major scale, nitakuja na G major scale, nitakuja na F major scale, nitakuja na A flat major scale. Hiyo kanuni nitakayoleta ni siri nyingine aina ya pili ambayo inahusisha funguo hizo nilizozitaja hapo: A major scale, G major scale, F major scale na A flat major scale. Hizo ndo nazo kuja nazo, kuja na siri nyingine. Isikilize hiyo siri hapa ili uweze kujifunza. Nitaanza na ufunguo wa A flat major, A flat major ndio nitaanza nao. Ufuate sana, ufuatilie kwa umakini uweze kuifahamu hii siri nyingine ya chords ambazo nimeziandaa, nimezibuni kwa ajili ya kurahisisha kupiga nyimbo ambazo zinatumia funguo hizi. Asante, karibu utazame. Ndugu mtazamaji, huu ni ufunguo wa A flat major, A flat major scale ambayo inakuletea kodi ambazo utapiga sasa mkono moja moja uweze kuzielewa vizuri. Nilikuwa napiga kukuonyesha kwamba hiyo ni sehemu ya kwanza. Hii siri ina sehemu saba vile vile. Kwa hiyo tutakwenda hatua moja baada ya nyingine. Nitakupigia sehemu ya kwanza sasa hivi mkono wa kulia, na noti nitazitaja kwanza, mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Mkono wa kulia utapiga kwa ajili ya mkono utapiga kwa ajili ya mkono wa kulia sauti ya kwanza na ya pili. Mkono wa kushoto utapiga sauti ya tatu na ya nne. Kumbe tutaangalia hapa, utapiga noti inaitwa C mkono wa kulia, C ya ufunguo wa A flat major, A flat major ambayo C yake ni hii hapa, C yake ni hii. Alafu utashika G yake, G ya A flat major, kwa utapiga namna hiyo. Narudia, mkono wa kulia, noti inayocheza ni C, noti utakazopiga ni C, utapiga B, utapiga D, utapiga B. C ndio inatawala zaidi, ambayo unakuwa umeshikia tu hapa na G. Huo mkono wa kulia tumemaliza, tunakwenda hapo mahali umeshika noti mbili tu, vibao viwili, ambayo ni sauti ya kwanza na ya pili, kwamba umeshika C ya A flat major na G ya A flat major. Unakuja unashika T, unapika B, alafu unarudi C, baadaye unakwenda D, alafu unakuja ambayo ni A.
Sauti ya tatu na ya nne mkono wa kushoto, ambapo utashika E ambayo ni hii hapa, E flat, E ya A flat, A flat, A flat major scale. Alafu utashika na E, utashika E, utaanza na E alafu C. Ambacho tunashika, narudia tena hapa, unagusa E ya A flat major scale na C, baadaye unakuja unashika G ya chini bass, unashika na D. Baada ya kushika D ambayo watu wanaita re, alafu baadaye unagonga ukiwa umeshikilia, unaachia re, unagonga F ambayo huwa tunaita ni F hiyo hiyo, yaani fa, then unarudi pale ulipokuwa, then unarudi pale ulipokuwa, maana yake E D, then F F F F, then E and G, then D, then F E D. Unaweza kusikia huu muziki wa sauti ya tatu na ya nne wakati na huku tunakwenda. Naunganisha sasa mikono yote miwili. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza ya siri nyingine, aina nyingine mpya za chords ambazo zinakuongoza kupiga nyimbo zilizotungwa na watunzi mbalimbali katika skeli za G major scale, A major scale, F major scale, A flat major scale. Hizo keys ukicheza hii formula itakuongoza kupiga nyimbo bila mashaka. Jitahidi kujua keys, scales zote ili uweze kufanikiwa na kufaulu. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, nikutakie utazamaji mwema na umakini.
Uweze kufanikiwa kufanya mazoezi vizuri na kufaulu kupiga kinanda vizuri, mziki mzuri ambao wewe mwenyewe unakuburudisha na baadaye unawaburudisha wasikilizaji na baadaye unakuza vipaji vya watu wengine. Nikutakie siku njema, mwaka mpya mzuri wenye mafanikio kwako. Usisahau kushare, usisahau kusubscribe kwa spidi na kwa namna uwezavyo kushare na wenzako ili tuweze kufanikiwa kwa pamoja kutangaza kipaji au kueneza kipaji tulivyonavyo kwa wengine. Bye bye.